Ndoto ya Dewji ya kuifikisha Simba kwenye fainali ni kuwa na wachezaji tu bora ambao wanaweza wakamfikisha. Yaani hicho ndicho kitu cha kwanza ili afike huko kwenye hilo eneo. Hakuna njia ya mkato nyingine yoyote ambayo anaweza akapita ya kwamba inaweza ikamfikisha huko. Na kwa bahati mbaya kwenye hii miaka ambayo tunaizungumza ndiyo miaka ambayo Simba imeonekana kuwa mbovu kwenye dirisha la ndani ya Tanzania, kwa maana ya wachezaji wazawa. Simba haina quality ya hao wachezaji, lakini wachezaji wa kimataifa ndio kabisa timu imekuwa na wachezaji wabovu. Sasa hivi Simba tunazungumza kufika fainali ya kafu tu, angalia ambavyo wamehangaika kwenye kuzivuka hizo hatua, walivyohangaika kupata matokeo nyumbani, wanavyohangaika kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo ukija kufananisha tena kwenye ligi ya mabingwa ambako ndiko anahitaji zaidi, Simba imeondoshwa na quality ya timu ambazo zilikuwa zimeonekana zimeshuka. Yaani Wydad ambaye amekuja kucheza na Simba alionekana ni Wydad ambaye ndio mbovu kuja kucheza na Simba. Ukija kuangalia Orlando ambaye alicheza na Simba, ndio Orlando ambaye tulikuwa tunazungumzia yupo kwenye kipindi ambacho kilikuwa kimeisha, yani timu imeisha ndio inajitafuta, lakini ndizo timu ambazo zimemuondoa Simba kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo Simba ili atoboe ni lazima awe na quality ya wachezaji bora ambao wanaweza wakamfikisha, na Mohamed Dewji hiyo ndoto yake ikatimia kirahisi. Lakini bila kuwa na quality ya wachezaji bora kwenda kusajili, kwenda kushindana, hawezi kufika kwenye hiyo ndoto. Ataishia kuzungumza tu kama ambavyo anazungumza kwenye mitandao na watu wataendelea kumzoea, kwa sababu sasa hivi licha ya kwamba kwa miaka 8 yeye amefanya mabadiliko makubwa, lakini watu wameshamzoea. Yani wewe unaishia kwenye hilo eneo, hakuna quality nyingine unaweza ukaitoa. Sasa hivi Dewji angekuwa amemsajili walau mchezaji wa bilioni huko, bilioni 5, bilioni 1 kama ambavyo wanasajili hao wakina Ahly, wakina Wydad, wakina Mamelodi, tungesema sasa hivi kweli Dewji anabadilika, anahitaji kweli kwenye hiyo hatua. Lakini kama bado anasajili wakina Babacar Sarr, wanasajili wakina wachezaji ambao
Sawadogo.
Kina Mutale.
wakina Sawadogo, yani bado hauwezi ukafika kwenye hilo eneo. Ni lazima uwe na hao wachezaji wenye ushawishi kwanza.
Nani?